Nyimbo nyingi za Baddest zina title fulani hivi. Yani utaelewa uelewi.
Hivyo hivyo uzauza nikagongee, yani utaelewa.
Hivyo hivyo, mauza umeshanielewa. Nini Baddest waga anazingatia haswa kwenye title za ngoma zake?
Afu mi bahati mbaya title za ngoma huwa zinakuja kipindi ambacho tayari ngoma imeshakamilika. Ngoma ikishakamilika naangalia kile kitu ambacho kina read kinajirudia rudia, basi ndo nakifanya title.
Oh yeah. Oho.
Yeah.
Kwa yani tunaandika tu ngoma wakati huo hatuna title yani.
Hatuna title kabisa.
Mauzauza ilikujaje? The story behind.
Mauzauza ni story ambayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinatokea mtaani then na vinatokea kwenye maisha ya kawaida.
Oh yeah.
Na story ilitokana na kama kawaida, mimi unajua story zangu zinatokana na maisha ya kawaida ya mtaani.
Okay.
Kwa hiyo story ilitokana na maisha ya kawaida ya mtaani, nikaona the way watu wanaishi, wadada wanasumbua washikaji.
Oh yeah.
Basi nikaona kama Mauzauza anaweza kuwasaidia nini kuwafanyia kwenye nyimbo
Uh-huh. Oh.
Mda huo sisi, mda huo.
yangu. Yeah.
Kwa hiyo actually mauzauza tumeilenga zaidi kwa kina dada
Wote wawili.
wote wawili.
Unalala na hujasoma, utaki tuchome kumbe wanakuchoma.
Aha, okay.
Okay, umeanza kunielewa vizuri. Mauzauza, nena mauzauza.
Eh, mauzauza.
Okay.
Walisema nisichome, nimechoma nimenasa.
Alright.
Mama
Walisema usichome nini na kipi kilichokufanya ukachoma na ukawaka?
menasa nini?
Kitu chochote ambacho unaweza ukachoma, ukanasa. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukachoma. Unaweza ukaenda sehemu afu ukashindwa kurudi.
Turudi kwa kile ambacho alikisema Wakazi.
Yeah.
Ameshindwa kuielewa Nipeni Maua Yangu ya Roma kwa sababu tu ameshindwa kuielewa.
Ndio. Ndio.
Wewe unaionaje ngoma ya Roma Nipeni Maua Yangu? Unasimama na Wakazi kuona kwamba kilichozungumzwa ni sawa, tukupe maua, lakini ndani kilichoongelewa ni tofauti. Wewe uko upande upi?
Mimi naona amefanya sanaa tu. Ni sanaa, ni moja kati ya vitu vya sanaa. Unaweza kuweka title tofauti, then ngoma ikawa tofauti.
Oh yeah.
Ila yeye aliyefanya hiyo sanaa anaweza kukuelezea unaweza ukazichanganya vipi hiyo title pamoja na ngoma.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe uko upande wa Roma kwamba bwana dundo ni kali na limekaa hapo na sanaa imetumika.
Tumetumia sanaa.
Kitu hakiwezi kutrend bila kuwa kikali bro.
Okay.
Yaani ukiona ilikaa namba 1 kama wiki 2 3 sijui.
Yeah, true.
Alafu ni audio tu, alafu sasa hivi ina views zaidi ya M.
Yeah. Oh yeah.
So ina maana ni kikali ndio maana kina trend.
Oh yeah.
Yeah.
Safi sana.
Wewe ni msanii fulani ambaye una aina yako kabisa ya muziki. Yaani tukiweka wasanii 10 15,
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
tukakutaja jina lako, mtu anaona ah, huyu jamaa yuko peke yake, yani
Yuko
Yeah,
yeye yuko peke yake.
kitofauti, yeah, of course.
sure. Kweli.
Na aina ya muziki unayoifanya wewe ni rahisi zaidi kupendwa na masela, yani vijana wa kiume na nini.
Yeah,
Ila
True that.
kweli.
kwako unatushangaza sana.
Yeah.
TikTok yako kubwa sana imejaa warembo na mabinti.
Sisi hapa mda huo tupo hapo.
Yani tunashindwa kuelewa, ndio mbona kama bado inatuletea kinyume.
Yani mwenyewe sometimes nakuwa sielewi kwa sababu mimi nashangaa sio TikTok tu, hata ukiangalia nini, watu wanaonifuatilia wanaume na wanawake wanachuana, ambacho ni kitu cha ajabu.
Yani wewe mwenyewe uelewi. Oh yeah.
Then huwa nikitoa ngoma wanawake wanajisnap zaidi, sijui nisema wanashuti zaidi kuliko washikaji.
Oh yeah. Kwa nini hii?
Wamenipa maua yangu tu mapema, yani hamna sababu nyingine.
Maua yametembea.
Yeah, ni maua yangu wameamua kunipa mapema na mimi nashukuru kwa kitu wanachokuwa wanakifanya, kwa sababu wanawake wakikubali kitu mwanaume lazima atasupport.
Yeah. Oh yeah. Yeah, true that.
Yeah, kwa hiyo nakubali maua yakishafanya tunaishi nayo.
Kabisa. Tunaishi nayo. Jambo linasikia linakaa.
Jambo linawezekana, yeah.
Oh yeah. Wakati tuko juzi nilikuuliza swali.
Yeah. Naam.
Nikakuuliza ni mwanamuziki gani mkubwa unayemfahamu Kahama?
Ndio.
Ukaniambia kiukweli naona washikaji lakini sijui nani yuko pale, yuko juu pale.
Yuko juu ya mwenzie.
Kama ambavyo tukitaja mfano Mbeya tunataja hapo bado si yupo, siku na tukitaja Dodoma tunasikia Amoni yupo, si nani,
Yeah.
Majina tofauti
Yeah,
majina tofauti tofauti
tofauti, yes.
sure.
tofauti na Kahama.
Yeah.
Nini umekiona kwenye industry ya Kahama? Kwa sababu sio mara yako ya kwanza ya pili kuja kufanya show, tumekuja mara kadhaa tukifanya show, lakini hatuoni ikiapia kama mikoa mingine ambayo watu wengine wanaenda kufanya show. Leo ukienda kufanya show Mbeya utaambiwa da, ukimleta Baddest hapa pia ana watu wake tutajaza.
Yeah, sure.
True.
Ukienda Dodoma utaambiwa bana pia Moni awepo. Nini umekiona ambacho Kahama kinakosekana kabisa mpaka tunashindwa kupata A-list ya wasanii ambao wanakuwepo pale, hata baadhi ya matukio makubwa yakifanyika ya kiburudani na
Yeah, kweli.
Iwalazimu kuwepo, yes.
wao yes, walazimu wao kuwepo, kama ambavyo wewe na wenzako wengine ambao kwenye mikoa yenu yakifanyika hayo matukio ni lazima muwepo?
Yeah.
Mimi nachokiona kwa haraka haraka, yani kwanza nashindwa kujaji kwa sababu moja,
Oh yeah. Oh yeah.
sijajua madhaifu yatakuwa yako wapi kati ya wahusika wa entertainment au wasanii.
Oh yeah.
Au watu wanaoleta wasanii au wasanii wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sijajua matatizo yanakuwa wapi, lakini mara nyingi issue kama hizi zinatokana na mambo ya kutokukubaliana au kutokusapotiana.
Okay.
Okay.
Mara nyingi issue kama hizi ndo zinatokana na mambo kama hizo. Bila kushikana mikono ni ngumu sana sehemu mnayotokea kufahamika.
Oh yeah.
Kwa hiyo mkishikana mikono mara nyingi sehemu mnaotokea panakuwa panafahamika sana, na nyewe mnakuwa sio ngumu tena kutoa watu wadogo wadogo kutoka hiyo sehemu.
Oh yeah.
Yeah.
Umepata fursa ya kukutana na baadhi ya wasanii wa Kahama.
Yeah.
Nini ume experience kutoka kwao?
Kuna vipaji vikubwa sana ambavyo yani mimi nashangaa.
Okay.
Like kama kuna mwana Jingo hapa unamuona.
Originally.
Original.
Superior.
Yani ni mtu ambaye yani kwanza nilipokutana naye na niliposikiliza ngoma zake nilikuwa so surprised kwa sababu he very talented na yani ukifikiria watu wanaotoka kama huwa mistari yao huwa wanafikiria sana.
Oh yeah. Oh yeah. Unafikiria mistari.
Yeah.
Yeah.
Uangalia na mtu kama Nacha na wasanii baadhi wanaotoka kama ukiwasikiliza ni watu ambao wanaonekana wanafikiria sana kuandika mistari yao.
Oh yeah. Oh yeah.
So inaaminisha kwamba kuna madini mengi sana kama Gold FM
Oh yeah. Kama Gold FM ni madini.
yako kama ambayo yanahitaji tu support.
Oh yeah.
Yeah, kwa vitu kama hivi vikipata support kama nilivyokuambia, Jingles ni mmoja kati ya watu wabaya kabisa, wasanii wabaya kutokea hapa Kahama ambao ni hatari.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Then cha msingi support, inahitajika support na kuoneshana njia ili wote tufike pale ambapo wanahitaji.
Okay. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Watu wengi na wasanii wengi walikuwa wakiamini kwamba kutoboa mpaka uende Dar. We ni moja kati ya ishara, imani, nyota kuwaonesha watu bana, unatoboa mkoani na dundo linafika Tanzania
Yeah. Yeah. Yeah.
Linawafuata wenzao huko
nzima.
Yeah, yeah.
huko da.
Watu wanacheza, unyamwezi unatokea na tunaishi na tunaweza tukaenda kwao na tukawakimbiza vile vile.
Yeah. Na tunaishi. Yeah, yeah.
Nini tunawaambia hawa ambao wanafikiria ili tufanikiwe lazima tuwe pale mjini Dar es Salaam?
Kwanza cha kwanza kabisa, kwa nini watu wanaamini kwamba Dar es Salaam ni sehemu ambao ya kutokea? Kulingana na fursa na nyenzo pia za ufanyaji wa kazi ambazo nyingi zinakuwa zinapatikana pale Dar es Salaam.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani ni rahisi ukiwa msanii Dar es Salaam kuna madirector zaidi ya 1000. Ni rahisi kutopata shida sana tofauti na msanii nikimwambia huku atokee Kahama, nikimwambia swala la video lazima naye tena utarudia simu, wewe nataka aje huko ashuti video. Umeona kinachokuja?
Ne. Ne.
Yaani mwisho wa siku unakuja naye kuna connection unahitaji kuipata kutoka pale, lakini haimaanishi kwamba audio au muziki au talent yako kuonekana mbele ya watu lazima ifike Dar es Salaam.
Oh yeah.
Okay.
Haimaanishi hivyo. Pasipokuwa watu huwa wanaamini hivyo kulingana na nyenzo ambazo wanaziona ndani ya Dar es Salaam. Mimi ni mfano mmoja wapo, mimi nimetoboa nikiwa mkoani.
Yeah, true that.
True.
Yeah, nikiwa mkoani nimetoboa na watu wamenielewa mpaka sasa hivi nafanya nikiwa Dar es Salaam.
Oh yeah.
Kwa hiyo umeona mwisho wa siku hata nimetoboa nikiwa mkoani, ila sasa hivi nafanya kazi nikiwa
Ngo town.
Uko town.
niko town kulingana na nini, nataka vile vifaa ninavyofanyia kazi na nini viwe karibu na mimi.
Uhitaji. Oh yeah.
Uhitaji wa mazingira ya karibu. Ndio maana tunafurahi tunavyoona media kama hizi zipo huku. Ina maana kuna baadhi ya vitu msanii anaanza kuvipata mapema.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kama media ndio vitu vya muhimu kabisa.
Yeah, true that.
Yeah, watu wanamsikiliza. Kwa hiyo maeneo kama haya anapopata media kama hizi, hizi ni fursa zinaitwa ambazo wasanii wanatakiwa wazitumie kisawasawa.
Yeah, true that.
Unaweza
Oh yeah.
Okay.
ukatumia Gold FM, sio lazima uende Dar.
Oh yeah.
Oh yeah.
Unaweza ukaitumia ile redio vile vile bana, mimi nataka tuende, nataka nisikike.
Bwana mimi nataka tuende.
Oh
Yeah.
Ni vile vile tu utasikika, na ukishapendwa nyumbani ni rahisi sana kutoboa sehemu nyingine,
yeah. Bas.
Oh yeah.
kwa sababu wanakuwa wanakuchukulia kama mfalme wao au icon.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanakuwa wanaaminishwa na watu wengi. Kwa mfano mimi nikitoa nyimbo najua kabisa Mbeya lazima imeshaiti.
Yaani ukitoa nyimbo unajua Mbeya tayari.
Yani una kijiji chako kule kiko tayari.
Imeshaiti siku hiyo hiyo.
Yaani hapa nalenga maeneo mengine.
Hapa nahangaika na maeneo mengine kwa sababu najua wale wanakuwa wananisubiri kwa hamu sana kuliko watu wa kutokea sehemu zingine.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Combination yako wewe na Whozu ilienda wapi?
No, no.
Kwa sababu mlikuwa mnafanya kazi nzuri sana back in the days.
Yeah.
Sio back in the days hivyo, lakini ni kipindi cha nyuma nyuma tu.
Sio kivile.
Sio kivile, kipindi cha nyuma nyuma Hapa mtu anaweza kana anajiuliza, kuna mtu alikuwa anapenda sana
Yeah, sure.
Ile combination.
zile wapi, yes, na ni combination ambayo ili match.
Itajulikana, itafahamika.
Hata mimi pia ni mmoja wa watu ambaye natamani ile combination nione tena sasa hivi.
Oh yeah.
Ilikuwaje mpaka hiyo combination hatuioni sasa hivi bado?
Combination ipo, sema ni tumejaribu kila mtu ajionyeshe akiwa na uwezo wake.
Oh yeah.
Lakini na pia tukua kundi. Tulikuwa ni watu zile ni collab tu, yani ni watu tukikutana tunafanya collab.
Oh yeah.
Sema collab ambazo watu wanazikubali, wanaona kama bana,
Ndo zimematch.
Hii noma.
noma, hawa wana mechi.
Yeah.
Kwa hiyo kama ilikuwa kundi, kwa ilikuwa inaruhusiwa kila mtu kufanya project zake, na pia kuna sinitoe exclusive.
Oh yeah.
Tuipe, tuende moja kwa zote.
Tunataka hizo mambo.
Kuna Vavayo remix by the way.
Oho!
We! Vavayo le dundo la Whozu na Mario.
Kwa hiyo sio tukasema Chibaba tayari Chimama kule,
Tunalipigia remix.
Yeah.
Vavayo remix is coming.
Kuna Vavayo remix.
Oh yeah.
Oh yeah.
So kuna vitu vingi vinakuja, cha msingi watu wakae karibu na social media zetu.
Oh yeah.
Wataona vitu vingi ambavyo vinakuja.
Oh yeah.
Yeah.
Can't wait.
So
Hiyo Vavayo remix. Emu ongeza hapo sauti ya Baddest. Ongeza kwenye imagination. Ongeza hapo.
Kuna picha naipata.
Kuna picha naipata.
Yani kuna kitu na itafika mbali.
Ehe.
Itakuwa na kitu.
Akili, uchangamfu.
Akili unahitaji uchangamfu.
Ehe.
Kama kawaida. Anyway, sawa bwana. Mimi nataka turudi pale kwa originali. Baddest yuko hapa. Of course mtu anakupa maua yako.
Na wewe uko hapa unasikia.
Uko hapo bado hujafa wala nini na una feel. Nini kimekuimpress zaidi kwa Baddest baada ya kumuona kuwa naye karibu takriban siku 3-4 hivi, na hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na talent yako wewe ulionayo?
Nimefurahi kwanza kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao wako kwenye nafasi ni ngumu sana kuwasemea ambao ndo kwanza wanaitafuta nafasi. Wengi tumekuwa tumewekewa mipaka hivi fulani, unajua ukiwa unatoka huku kuna sehemu ukifika huwezi kuwaona watu kama kina Baddest, lakini leo Baddest anaweza kuongea kuhusiana na vipaji vya Kahama, maana yake ni kwamba anaweza kusapoti kwa asilimia
Yeah, true. Umepigwa blanks, yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. 100.
Oh yeah.
Yeah.
100 kama hivyo. Kwa hiyo inatuonesha kwamba kumbe sio wote wenye mipaka ambao
Oh yeah.
Okay.
wameweka mipaka kuwaona ni ngumu. Kwa hiyo kuna watu wengine ni rahisi sana kuwaona, lakini vile vile bado tunatakiwa tuthubutu tu kwa sababu ndo nafasi yetu.
Oh yeah. Oh yeah. Ni kipi umekiona baada ya kueleza wazi kwamba huenda kuna mistake iko sehemu ambayo inawashinda, inawafanya nyie msisogee, msipige hatua, kwa sababu talent mko nazo, media za kusupport zenye quality zipo.
True that. Zipo kama hivi, yes.
Nini ambacho sasa hivi ukiambiwa unasema kabisa bana, shida yetu sisi iko hapa, hebu tutatue hapa?
Hakuna jeshi la mtu mmoja.
Oh yeah.
Unajua hakuna jeshi la mtu mmoja.
Yeah.
Na maana kwamba ili umoja ni nguvu.
Oh yeah.
Ili mfike mbali ni lazima muwe wengi. Huwezi kuwa peke yako unawakilisha sehemu ambayo una represent sehemu peke yako, halafu ukategemea itakuwa kubwa na utakuwa kwenye rotation muda wote.
Oh yeah.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufika sehemu fulani ni lazima utengeneze chain ili kila mtu ana bahati yake kwenye maisha.
Oh yeah. Oh yeah.
Oh
Anaweza
Yeah, true.
yeah.
ukamshika mtu mkono alafu yeye ndo akawa mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo pia inakutengenezea kwamba kuna watu wengine wanaweza kuja wengi, au sio? Mkiwa watano sita inaweza kuwa vizuri. Kama kwa mfano leo tunaona tulikuwa tunatolea mfano Mwanza. Mwanza kumekuwa na wasanii wengi sana ambao walikuwa wanashirikiana, lakini sasa hivi imehama zoni hiyo ya nyanda za juu kusini ni imekuwa ukiangalia
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, imekuwa ina hatari.
Hiyo ndo ni hatari saizi.
kina Estokizi, kina Whozu, kina Baddest kama hivi, kina Kenny, kina Elifaya, kina nani, yani sasa hivi unaona kila mtu sasa yani sasa hivi hata kusema mimi natoka Mbeya una feel proud kwa sababu pale ile combination yao wote wapo kwenye peak.
Kenny, Rayvanny
Kwa hiyo ni rahisi zaidi ku maintain ile status kwa sababu wengi bado wako kwenye ramani.
inakuimpress, eh. Yo. Oh yeah.
Lakini kwa sisi ambao tunatoka sehemu ambayo hatuna wawakilishi, halafu ukifika pale unataka kuwa peke yako, ni changamoto, ni lazima utadrop tu.
Ni changamoto. Changamoto inaanzia hapo, okay. Na Jojo umeipata vizuri hiyo point, eh?
Nimeipata. Yaani hakuna jeshi la mtu mmoja.
Moko.
Mimi nimeikachi hiyo.
Kachi hiyo. Baddest, kwanza hongera kwa tuzo ya TMA mwaka huu.
Bana.
Wimbo bora wa Dancing Hall.
No.
Sagodi imefanya vizuri actually, nakumbuka tuli introduce
No, ni sio nyimbo bora, ni msanii bora.
msanii bora wa Dancing Hall kupitia wimbo huo.
Kupitia wimbo huo.
Yes.
Yeah, of
Yeah,
Kupitia yes.
course.
umeelewa vizuri. Ndo tulikuwa nazipanga kabisa.
Yeah, naam.
Alafu nasahauje. Umeelewa bwana?
Yeah.
Imekupa moyo kwa sababu hata mwaka jana pia ulipata tena,
Yeah.
Ilikuwa hivyo ya.
ulipata mbili.
Yeah, sure.
Mwaka huu ndo umepata moja.
Moja, yeah.
Na kitu ambacho kinanifanya tuzungumze hili walau japo kwa dakika 3 ama 2.
Yeah.
Nimeona tuzo inazunguka kwa Wanyakyusa wote Dar es Salaam.
Yes, na mimi nimeona.
Yaani Wanyakyusa bana wameamua kushika da, yani mpaka unasema ba mimi ile kitu actually niliipenda. Ni
Yeah.
Kitu kizuri sana, yes, kitu
best promotion kabisa.
Yeah, kweli kweli.
kizuri.
Kwamba kwa Mnyakyusa yote aliyoko da ni tuzo yake lazima aishike. Kwa hiyo nikaona tuzo
Lazima aishike.
Yeah.
ilikuwa kwa Mchapi, kaenda Small Planet,
Imepita kila sehemu.
Yeah.
ikatoka hapo imekuja kwa Sharo wa Insta dukani na nini.
Yeah, sure. Ile ni love tu ambayo kuna baadhi ya watu. Alafu sisi tunachoshukuru watu wa Mbeya. Sio lazima mimi niseme iende sehemu fulani.
Oh yeah. Watu wanaiita.
Kuanzia nikiomba naomba kula, unaona kabisa watu wote wameposti, watu wote wamesupporti.
Yenyewe tu.
Oh yeah.
Ndio maana tunapokuwa tumeshinda tunaonekana kama tumeshinda wote.
Oh yeah.
Oh yeah.
Wanakuwa wanaifurahia. Kwa hiyo yani ni vile tu mapenzi yale, unajua tumekubaliana, tunakubaliana. Yani mimi nakukubali, unanikubali.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni love ambayo haianzii kwenye kusherehekea tu, inaanza kwenye kutafuta ushindi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Hii unit unaiona sijui vizuri eh?
Naiona.
Sasa hivi bado ukitaka kufanya kazi kwako ni rahisi sana.
Yeah.
Producer Mnyakyusa, director Mnyakyusa, anayeuza nguo kwa ajili ya location eh?
Wote si kama Mauzauza.
Mnyakyusa.
Like Mauzauza, Zagamua, producer wa hizo nyimbo ni mdogo wangu.
Oh yeah. Yeah, gotcha.
Ni mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa hatuteseki sasa hivi.
Chibi.
Hamna mateso.
Hey, umegeuka huku Gachi, umepita huku
Mateso hamna kuendelea.
Chibi.
Estukizi.
Ni balaa sana.
Kwa hiyo ni vizuri, I wish one day kama wawe na mastaa zaidi hata 20 pale mjini.
Oh yeah, inasaidia.
Ila kwenye Vixen nice wanafanya vizuri Kahama kuliko sehemu nyingine yote.
Yeah.
Oh yeah.
Kwenye mavideo Vixen wengi sana wanatokea Kahama.
Oh yeah.
Yeah, kwa kwenye yeah.
Kanda ziwa. Alikuwepo na Zumani.
Zuman tulikuwepo naye hapa na alikuwa pia kwenye nominations by the way.
Okay. Yeah.
Na
Pia
Alikuwepo.
ameshiriki kwenye Sagodi.
Sagodi, yeah, ndo nilifanya naye Sagodi.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sio huyo tu, kuna wengi sana, yani wapo wengi sana ukiorodhesha.
Yule bibia mwingine yuko Nairobi, jana alikuwa anapiga simu, Mulewa
Molelwa
Murera Queen,
Queen.
yeah.
yes. Naye pia
Wengi
Oh yeah.
anatoka Kahama.
sana wanafanya vizuri afu unawaona mara kwa mara kwenye kazi. So hiyo ni big shout out kwa Kahama pia kwa kututolea pisi kali ambazo sisi mjini tunazitumia kama vivutio kwenye video zetu.
Oh yeah. Oh yeah.
Namna fulani namna hiyo.
Utalii fulani hivi.
Hongereni sana watu wa Kahama.
Bana, shukrani sana.
Yeah.
Imefika hiyo.